Moja kwa moja kutoka kijiji cha Makumbusho jijini Dar es Salaam. Hii ni Global TV Online na leo tuko kwenye tukio muhimu kabisa, tukio la masuperstar wa filamu na nyanja mbalimbali, ambapo wameamua kufanya kitu cha muhimu sana, kujiunga kwa maana ya kuleta uzalendo kwa nchi yao. Na hapa tunazungumza mambo mbalimbali, kwa nini wameamua kufanya tamasha hili la uzalendo kwanza. Hapa kuna masuperstar kadhaa, lakini nataka kuzungumza na mratibu na mwenyekiti wa tamasha hili, Steven Whiton Mengere. Tusikie kwa nini ameanzisha kitu hiki kwa wazalendo kwanza, na ni kwa nini kipindi hiki na nini malengo hasa ya kitu hiki. Steve, habari zako?
Ah, safi.
Mzima ndugu yangu.
Salama.
Bwana, naona mastaa mbalimbali wamekusanyika hapa kwa ajili ya kitu cha uzalendo kwanza. Na ni ilikuwaje mkapata wazo hili la uzalendo kwanza, na nini labda lengo lenu la kuanzisha kitu hiki kwa wasanii?
Kwanza tutambue kwamba kila Mtanzania ni mzalendo kwa sababu amezaliwa katika nchi ya amani, ameikuta nchi ikiwa na amani, amekuta mfumo wa amani. Kwa hiyo tuna jukumu la kuilipa Tanzania, sio Tanzania itulipe sisi. Sisi tuna jukumu la kuilipa Tanzania. Lakini vile vile kama unavyoona hapa tuko na wasanii wengi sana wapo. Tumechanganya uzalendo kwanza, sio kwa ajili ya Bongo Movie tu. Wapo Bongo Flava baadhi, wapo wacheza mpira wa zamani ambao wameitumikia taifa kwa kupeperusha bendera ya Tanzania kwa timu ya taifa. Ndio maana tukawaita wakina Mwanamtu wa Kiweru, wakina Madaraka Selemani na wengine wengi. Lakini vile vile tunao wasanii chipkizi ambao wamekuwa gunzo kwa taifa lao. Ndio maana tunawazungumzia hapa sasa hivi. Ukizungumzia wasanii wakubwa na wazuri, tunawazungumzia wakina Duma, tunawazungumzia wakina Kupa, tunawazungumzia wakina Mama hapa. Umeshanielewa? Ehe. Lakini tukimzungumzia gwiji tunaye McLegan. Hawa wote ni wazalendo katika taifa lao na wana jukumu la kulifanya ili waendelee kuendelea kufanya kazi zao katika nchi ya amani, lazima wawe wazalendo. Lakini pili, uzalendo ni nini? Labda hilo tunataka na sisi tuliongelee kidogo kwa upanuo wa akili yetu tulivyokuwa tumejipanga. Uzalendo una namna moja ama nyingine, lakini uzalendo ni gurudumu kubwa sana ambalo limeingia mambo mengi sana. Tuna uzalendo, kwa mfano, timu zetu zinapocheza mpira, unaweza kawa aiza Simba inacheza mpira na timu ya nje, unakuta timu nyingine ya Yanga inakuwa sio wazalendo, inaishangilia timu ya nje. Umeshanielewa? Unakuta Yanga inacheza na timu nyingine ya nje, unakuta Simba washabiki wao wanaishangilia. Ule sio uzalendo. Uzalendo lazima tuthaminishe kitu chetu kwanza. Lakini pili, tuna uzalendo wa mahospitalini, mama na mtoto. Umeshanielewa? Uzalendo wa mama na mtoto ni mkubwa sana, kuhakikisha kabisa katika taifa la Tanzania hili hatumkosi mtoto na hatumkosi mama. Unamkuta nesa akwambia mshahara wenyewe sijapata. Yaani ni bwana, hebu unapamba wewe. Mtu yuko hoi, yuko chini, uzalendo uko wapi? Kwa hiyo anawaza pesa badala ya kupata uzalendo wa kulijenga taifa hili. Uzalendo kwenye mashule. Umeshanielewa? Unakuta mwalimu anaona kabisa ni muda wa kuingia kwenye kipindi chake darasani. Umeshanielewa? Lakini anamtuma nitieni monta akapeleke kashata huko. Umeshanielewa? Unadhani tutajenga taifa la watu wenye kashata au tutajenga taifa la watu wenye elimu? Tunahitaji kujenga taifa lenye misingi ya watu wenye elimu. Umenielewa bwana? Uzalendo kwenye filamu zetu, hapo ndio mimi nilipopaona pana kazi nzito, lakini panahitaji busara kidogo. Hapa katikati kidogo tuliumba, tumetikiswa kidogo. Na kitu kizuri chochote duniani lazima kitikiswe. Umeshanielewa? Filamu ni kubwa sana, ina upanuo mkubwa sana. Filamu imeongeza ajira na imemsaidia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu filamu huwezi kucheza peke yako, kuna adui, kuna mpishi. Kwa hiyo unajikuta filamu moja inaajiri watu karibia 35 mpaka 50. Ile tayari ni ajira. Kwa hiyo hichi nacho ni kiwanda elekezi. Umeshanielewa? Kwa hiyo Mheshimiwa Rais anavyosema, jamani, nahitaji tufufue viwanda vyetu. Kiwanda kimojawapo ni cha filamu. Umeshanielewa bwana? Kiwanda kimojawapo ni cha filamu. Lakini pili, sisi wacheza filamu hatuna budi kusema kwamba lazima tuwe wazalendo, na tunawaomba Watanzania watuunge mkono, kwa sababu hii ndio ajira yetu, haya ndio maisha yetu, hii ndio inafanya familia zetu zile, na sisi tupeleke watoto shule, tupate milo mitatu. Umeshanielewa? Sasa hii hatuwezi kuifanya bila kuwa wazalendo kwanza, kuanzia washabiki wetu mpaka sisi wenyewe. Umeshanielewa? Tuna uzalendo wa kuhakikisha kama wasanii kioo cha jamii, kuhakikisha tunamsapoti Mheshimiwa Rais katika harakati zake za kulijenga taifa hili. Mheshimiwa Rais harakati zake za kwanza anasema lazima tufufue viwanda. Kama kuna mtu kakilalia kiwanda tumnyang'anye.
Ili tuweze kukifufua kiwanda kile kipate ajira kwa vijana. Hilo lingine. Na lingine kubwa zaidi kwa sisi kama vijana wenye umri mdogo, unajikuta tunalia vijiweni, tunasema oh, hali ngumu, hali ngumu, wakati unacheza bao huko kijiweni. We kazi yako kuisema hali ngumu huko kijiweni. Lakini kazi zipo. Kama utakuwa mzalendo wa kweli, mtu yoyote mzalendo hachagui kazi, mradi afanikishe. Kwenye kilimo, kuna watu kwenye kilimo wanasema kwamba wanasubiri tu, oh, njaa njaa njaa. Tanzania ndio nchi yenye rutuba. Tanzania ndio nchi yenye eneo kubwa. Hapa kila Mtanzania akiamua kuleta uzalendo mbele, atalima, atapata milo mitatu. Ile milo mitatu itamsaidia kuuza. Umeshanielewa? Kwa hiyo mfumo wa uzalendo sio ni kitu kidogo. Mfumo wa uzalendo ni kitu kikubwa sana. Waandishi wa habari kushika kalamu yao, kuhakikisha wanashika ile kalamu kutangaza uzalendo, sio kutugawanya. Umeshanielewa? Wanasiasa lazima walete mfumo wa uzalendo, sio kutugawanya. Narudia hapa kwa wanasiasa. Wanasiasa lazima walete mfumo wa uzalendo. Kizuri kisifieni, kibaya kirekebisheni, ili tuendelee kiwe na uzalendo wetu. Taifa la Tanzania katika history ya nchi hii ndio taifa ambalo kila nchi ya Afrika ina mkono wake kuhakikisha nchi ina amani. Tumeona Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi. Taifa la Tanzania lina mkono wake. Umeshanielewa? Tunahitaji mkono huu, vizazi hivi ambavyo vipo viendelee kusifiwa kesho na kesho kutwa. Taifa la Tanzania liwe la kwanza kuitwa peponi kama tutakuwa wazalendo kweli.
Na sasa pengine harakati hizi za uzalendo kwanza mna lengo kuzipeleka katika level zipi na mtaenda nazo mpaka wapi, na nini hasa malengo ya hiki kitu, na mtaenda nalo kwa maana ya misingi ya kufikisha wapi na lini, na ndio naamini na nini ndiye naamini ndio dhima yenu kubwa zaidi, au nini ambalo ndio lengo lenu kubwa zaidi kwa kufanya nani show ya uzalendo kwanza?
Kwanza lengo letu kubwa, tutafanya show yetu kubwa ya wazi Leaders Club, ambayo show ile itakuwa bure. Kama we mzalendo, tukutane Leaders Club.
Lini hiyo?
Soon. Vitu vizuri havihitaji haraka. Soon tutalifanya pale Leaders. Kama we mzalendo, tukutane bure. Wasanii wetu wote wa Tanzania watakuwepo kupeperusha bendera ya Tanzania na kuwa mzalendo halisi.
Ni jambo jema ambalo mnalifanya. Je, mna baraka za serikali pengine?
Baraka hatuwezi kukurupuka. Hata kichaa ana baraka. Kwa hiyo mimi nasema hatuwezi kukurupuka. Tuna baraka za serikali yetu tukufu, tuna baraka za Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli, tuna baraka ya nyinyi vyombo vya habari. Tunaomba mtusapoti kwa sababu hili ni jambo zito sana. Sio la Nyerere, sio la Maclegan, sio la mama, sio la Duma, sio la Kupa. Ni jambo la wasanii wote waliopo ndani ya nchi na waliopo nje ya nchi kuhakikisha uzalendo ndani ya nchi yetu. Nikwambie tu, katika nchi ambayo ina mali asili, leo hii tunaona wakina Beckham wanakuja hapa kwa sababu tuna mali asili na vivutio vikubwa vya taifa letu. Lazima tuwe wazalendo kuvilinda vivutio hivi ili tuweze kupata faida navyo. Tuna rasilimali, tuna migodi. Umeshanielewa? Lazima tuvilinde. Na askari anayetakiwa kuvilinda sio amiri jeshi mkuu tu John Pombe Magufuli, sio polisi tu, ni wewe na mimi na huyu na huyu, wote sisi ni askari wa taifa la Tanzania. Lakini maaskari hawa hatuwezi kuwa askari bila kuwa wazalendo kwanza.
Labda sasa mwisho mwisho kabisa tumalizie, nataka uambie neno moja wasanii wenzako na hata pia na Watanzania kwa ujumla kuhusiana na hii tamasha la uzalendo kwanza. Neno moja moja kwa wasanii, neno moja, lakini pia kwa Watanzania kwa ujumla neno moja, ili waweze kuelewa hasa kwa undani zaidi maana ya hiki uzalendo kwanza. Karibu.
Wasanii wenzangu, sisi tuna slogan yetu, msanii ni kioo cha jamii. Msanii anafanya kazi zake, anategemea kuuza ndani ya nchi na nje ya nchi. Huwezi ukaanza kuuza ndani ya nchi bila wananchi kukubali kazi zako. Watanzania wanatakiwa kuwa wazalendo kwa kununua kazi zetu na kusikiliza nyimbo za nyumbani na kuutawanya utamaduni wetu uwe mkubwa. Na huu utamaduni hauwezi kutawanywa na mtu kutoka nje, utatawanywa na sisi wenyewe Watanzania. Naomba sapoti ya Watanzania. Tusitukanane, tusikwazane, tusitumie vibaya mitandao.
Wenzetu walioendelea mitandao wanaitumia kwa ajili ya biashara na kutangaza maliasili zao za nchi zao. Sisi tunatumia mitandao ya kusema Juma mbaya, Hamisi hafai, Eric sio mtu. Hatuwezi kufika. Tutumie mitandao hii kwa kutangaza vivutio vya Tanzania. Inawezekana. Tukiwa wazalendo zaidi, tutatengeneza taifa la kesho na kesho kutwa lenye kujiamini, lenye kuzalisha mazao, lenye viwanda bora, vyenye wasanii wazuri na vyenye wanasiasa ambao wanaweza kuleta maendeleo kwa taifa.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni Steven Whiton Mengere, mratibu na mwenyekiti wa tamasha hili la Wazalendo Kwanza, akizungumza nami kwa matatu, akielezea kwa undani zaidi dhima na lengo halisi la tamasha hili la Uzalendo Kwanza. Nafikiri mmemsikia mambo mengi mengi, anaomba tumunge mkono na nia yao ni njema sana. Nadhani tunaendelea na mazungumzo na watu wengine, maana hapa tuna mastaa mbalimbali. Tafadhali nakuwa na mimi, naitwa Breton Masalu.
Naipenda nchi yangu, uzalendo kwanza. Naipenda nchi yangu, uzalendo kwanza. Naipenda Tanzania yangu, uzalendo kwanza. Chenga lima, chenga liloso, uzalendo kwanza. Naipenda Tanzania yangu, uzalendo kwanza. Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Anapiga pale, anakataa nini pale? Mohamed anaingiza
Acha kuwa na stresi, furahia intaneti bila wasi ukiwa na Red. Ishi bila wasi na Red Relax.
Vodacom, power to you.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.